Nimekulia Hale, kazi zangu nafanyia Hale.
Sasa Hale na Ngojoro, Ngojoro huku kwa Mgwe ulipata nini?
Kule kuna nani, kuna shamba la kaka kule.
Mnamo tarehe 23 na 24 Septemba 2022, maeneo ya huko Ngojoro, kata ya Kwamgwe, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, jeshi la uhamiaji kushirikiana na jeshi la polisi tulifanikiwa kukamata raia 9 wa Ethiopia walioingia nchini kinyume cha sheria, kwani walifichwa kwenye mashamba ya michungwa ili watafutiwe usafiri. Na Mtanzania tajwa Ramadhani Hassani ambaye ni mkazi wa Hale alikuwa akiwatafutia usafiri ili aweze kuwabeba kuwapeleka sehemu nyingine. Watuhumiwa wote tumewakamata, wako mikononi mwetu na tunawafikisha mahakamani kwa ajili ya sheria kuweza kuchukua mkondo wake.
Kamati ya usalama tulifanya ziara kwa Mgwe ambako pameonekana ni senta ambayo inapitisha wahamiaji haramu wakitokea huku Michungwani na Hale. Wiki iliyopita tuliwakamata watatu na leo tumewakamata 9 na Mswahili au Mtanzania mmoja. Tunachoendelea kusema ni kwamba wananchi wa Handeni wana jambo lao na jambo lao linafanikiwa. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, kama huyu aliyekamatwa, ni aibu sana kumuona Mtanzania unahujumu usalama wa nchi yako. Lakini sio huyu, tulikamata mpaka mwanamke akiwa anaendesha gari, amebeba wahamiaji haramu, ameweka tinted, haonekani, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi walimuona na waliweza kumkamata.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.